Wanasema anasema asante siku zote anaomba tena. Mtazamaji wa Global TV wanasema siku zote anasema asante ujue anaomba tena, si ndio? Ibra, mambo vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima kabisa.
Eh.
Mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu tena. Za tangu siku ile tumeachana.
Nzuri.
Ya, tulikuwa tuna mchango wa speaker. Vipi maendeleo? Watu wanachangia?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Na mara ya kwanza ulivyoona watu wanachangia ulijisikiaje?
Vizuri.
Ulijisikia vizuri?
Yes.
Je, uliwaombea baada waliokuwa wanakuchangia?
Yes.
Uliwaombea eh?
Eh.
Okay, na kupa nafasi pia kuwaombea huku wakiwa wanakutazama kupitia Global TV. Naomba uwaombee wabarikiwe na wale wengine pia ambao watakutazama waguswe kuchangia hitaji lako la spika.
Haya. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme amani, Mungu hai, tumesimama kwako mfalme amani, Mungu hai, mfalme amani. Kila mmoja mfalme amani, Mungu hai, aliyejitoa kuchangia mfalme amani, Mungu hai, simama naye katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila roho itakayokwenda kuibuka juu yao mfalme amani, Mungu hai, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Iwe ni roho ya chuma ulete kwa jina la Yesu, ninang'oa kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu, kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mfalme amani, Mungu hai, simama juu yake mfalme amani, Mungu hai. Kila aliyeguswa kutoa mfalme amani, Mungu hai, simama, ninaachilia baraka zako katika jina la Yesu. Naomba na kusema amen.
Amina. Jamani, mimi niseme nini jamani, zaidi ya hizi baraka ambazo zinakuwa zinashuka siku zote na wakati wote. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Global TV ambaye umekuwa pamoja na sisi. Endelea kusubscribe, endelee kuwa familia ya wana Global TV, lakini pia hichi ambacho tumekianzisha kwa mtoto Ibra tutaendelea kukifuatilia siku zote, tuone namna anavyokuwa, namna ambavyo Mungu atambariki. Kuna uwezekano mkubwa ikawa ni dokumentari yake nzuri hata atakapokuja kuwa mtumishi mkubwa. Kukaa kuna stage ambayo tayari tumekwisha kuiona na kuitambua. Ibra, una kipi cha kuambia cha mwisho watazamaji wa Global TV huku ukiwa unaitazama kamera kule?
Yes. Nachowaambia ya kwamba nawatakia baraka njema kupitia neno la Mungu, Hesabu 6 mstari wa 24 mstari wa 25 mstari wa 26, na nasema Bwana awabariki na walinda, Bwana zenu kwa uso wake na fadhili, Bwana ainulie uso wake na wape amani.
Amen. Jamani, hizo baraka endeleeni kuzipata siku zote na wakati wote. Ni kuahidi kwamba huu sio mwisho, ni mwanzo tu wa kurudi hapa, na tuendelee kuchangia kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo chini, na sisi tutakuwa tunarudi hapa kuangalia, je, ulichokichanga kimefika, na kama kimefika uwe na amani unapoendelea kuitazama Global TV. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, naitwa Karumba Zile Babas wa Global TV.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.